Maseneta sasa wamebuni kamati maalum kuongoza katika kutatua suluhu kuhusu masuala yanayokumbana na ugatuzi. Wameonya vikali dhidi ya maamuzi na vitisho vyovyote kutoka kwenye bunge la taifa na asasi nyinginezo vinavyolenga kulemaza utekelezaji wa ugatuzi humu nchini. John Juma na taarifa hiyo.
Wakifunga warsha iliyowajumuisha pamoja na maafisa wa mamlaka ya mpito, maseneta wametaka uchunguzi na utathmini wa kina ufanywe kubaini rasilimali, fedha na majukumu ambayo serikali kuu ingali imejilimbikizia badala ya kupatia serikali za kaunti ili kufanikisha ugatuzi.
Expeditiously carry out an analysis of functions and resources that are still held by national government and state corporations and that require to be transferred to county governments.
Wametoa ilani dhidi ya hatua na vitisho vingi vinavyolenga kulemaza ugatuzi, wakiongeza kuwa vita vyao kulinda ugatuzi havitaisha hadi ndoto hiyo itimie.
We will use all means necessary to ensure that these institutions are protected in order to perform their roles without interference or intimidation from any quarters whatsoever.
Seneta wa Mombasa Hassan Omar amewakosoa wabunge wa taifa dhidi ya kile anachosema kukataa kukosolewa hata wakienda kombo.
Wewe leo ukiambiwa na mtu kwamba hapo umekosea, badala ya kufikiria tutaweza kuleta uwiano namna gani, wewe unaenda kuonesha jeuri. Kwa hivyo maseneta hawajakuwa na ufadhili wa aina yoyote, na kwa hivyo hujakosa kitu. Ukiondolewa jambo ambalo hujakuwa nalo, hujakosa jambo lolote, lakini ndio imetia hamu zaidi katika nyoyo za wengi wetu kuendelea yale mikakati ya kulinda ugatuzi.
Mgogoro kati yao na wabunge wa taifa ukiendelea, maseneta wamekata kauli kubuni kamati maalum itakayotangazwa siku ya Jumanne kuongoza mikakati ya kuhakikisha ugatuzi unatimia kikamilifu.
To submit a report and a bill to the Senate on legal and constitutional amendments to safeguard institutions critical to the success of devolution.
Vuta nikuvute hizi zikiibua hofu kwamba huenda zikalemaza maswala ya ugatuzi. Swali kuu ni lini zitaisha na suluhu mwafaka ipatikane. John Juma, KTN, katika mkahawa wa Serena.